TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam. Wa alaikum salam. Ngoja kidogo. Nilikuwa naomba mkimletea Sheikh Ismail kiti hapa kidogo, aje mbele tusaidiane, atoe kalima kidogo. Mletee Sheikh Ismail kiti kidogo.
Kwanza Allah kulipe kila la kheri na kuhifadhi na akupe umri uliokuwa bora na Allah kujaliwe ni dawa kwetu. Kitu cha nadhani kasema na kakuna kitu nadhani kasema unaweza tunasia je sisi wa vijana wenye tuko na joto, vijana wengi tuna joto na tunapenda kufuatafuata sana mashekh. Mnaweza tunasaje kama mzee wetu wa elimu. Unaweza kutupa nasaha kama je wana Burundi Bujumbura tuko na joto sana. Swali langu la kwanza.
Tafadhali. Lakini salam tukat. Sio vibaya kaita mbele inshallah tuwe kalima kidogo alhamdulillah. Assalamu alaykum.
Asalamu alaykum Haji.
Anauliza hivi swali, tuna wanasihi vipi vijana wenye joto katika hii sehemu, katika vijiji vyetu? Nasaha yetu vijana, pindi mtakapoona malumbano na maripuano baina ya mashehe, watafuteni mashehe wakubwa kiumri kwanza, kwa sababu mashehe wadogo kiumri kidogo na ujana, zile joto za ujana zinakuwa zinawalipua, analipuka. Lakini mume watafuta wale mashehe vigogo, wale wakubwa wakubwa, mnawasikiza, mnatazama wingi wao, wengi wanasemaje. Mkiona unakaa kimya na nyinyi kaeni kimya. Hivyo ndio kisa amenaswihi Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah, akasema panapokuwa fitna watafuteni washehe wazee kiumri, mara nyingi hawa ni muhimu sana. Akatoa dalili nzuri nyingi, miongoni mwazo akasema wakati palitokea fitna mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, zilikuwepo kundi mbili. Kundi la Umar amesimama kidete kabisa, akasema man qala anna Muhammadan mata, atakayesubutu kusema kama Muhammad amekufa, darabtu unuqahu bisayfi hadha, nitakata kichwa chake kwa upanga wangu huyu, fa innahu munafiq, ni munafiq. Sasa Umar ni aje? Anasema Umar, mtume ajafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kama jinsi Musa aliendaga siku 40 akarudi, atarudi na yeye. Yani Umar ni yale mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimfanya asione haki. Kuna wakati mapenzi yanapofoa, alhubbu yu'mi, wanasema mapenzi yanapofoa sheikh. Kuna wakati mtu anaweza kaenda kumchumbia mwanamke, watu wote wakamwambia ndugu yangu huyu mwanamke unamjua, lakini unaona Waswahili mpaka anaficha na uchumba. Wote wanamnasii bana, huyu hautaweza hapa, utafua dafu. Asema wengine, oh, hamna mapenzi, mimi ndio niko dume la mapenzi. Kisha anaenda kuoa, yamtokea puani. Mwanzo alikuwa anaona kama yani haoni mapenzi, mapenzi yalimpofoa. Hubbuka lishay yu'mi wa yusammim, wanasema Waarabu, kupenda kwako kitu kinaweza kikakufikia hatua kikakufanya ukawa kipofu au ukawa kiziwi. Kwa hiyo Umar akasema atakayesubutu kusema kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa, mimi nakata kichwa. Kikundi kikubwa cha vijana kikawa upande wa Umar. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi matamanio yao hawataki mtume afe, si ndio hivyo? Wanataka tu mtume abakie. Lakini wazee wanakuwa na busara. Wakamtazama mtume kama mtume ashakufa, wakabakia sawa pembeni. Umar anasema atakata kichwa na mzee atamkata kichwa. Wazee wakamwacha, hawamsemeshi kitu, wakampa macho. Umar abaki anatizama kundi likubwa liko nyuma yake la vijana, atizama nani kazi gani katasema. Wazee wetu wanajikalisha kimoko na hikma. Abubakar alipokuja akaona watu wako kundi mbili, akatazama, hakumili kwenye kundi hata ni moja. Na hili ni tatizo ambalo liko hata hapa nyumbani, watu tunamili kwenye makundi. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaingia mpaka chumbani, akaenda akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua uso, akaona Mtume amekufa kweli, akambusu. Na hii ni dalili ya kujuzu kumbusu maiti.
Swali la pili.
Akawa ametoka akarudi Pale kwenye yale makundi mawili. Na hii ni nasaha kwangu na kwa watu wote. Wallahi kuna wakati wakutana watu wako makundi, usisubutu kuingia kwenye kundi hata limoja. Wallahi kuwa kati kwa kati wanasihi watu. Na wale maswahaba walikuwa kati kwa kati wakati wa fitna ya kina Aisha na kina Ali ya kina Muawiya, wale ndio mwisho ilikutanika kama wao walikuwa kwenye haki. Abu Bakari hakuwa kwenye kundi la Umar. Tena Umar ni kipenzi chake, sheikh, rafiki yake wa karibu. Hakuwa upande wa Umar, hakuwa hata upande wa wazee. Alimwambia Umar, acha niseme. Umar anakataa, Bakari aseme niache niseme. Anamwambia uskut, kaa kimya niseme. Umar hataki Abubakar aseme. Tena Umar anamheshimu Abubakar ukweli wa kumheshimu, lakini kwenye fitna al-uqulu tadhhab, chama cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fitna ikitokeaga akili zinaendaga. Mtu mwenye busara na akili na elimu anafanya majanga, mnashangaa. Na huyu na yeye unashangaa Sheikh. Hiyo ni fitna. Abubakar Siddiq akamwacha Umar, akaanza kusema, jamani, ambaye alikuwa anamuabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Umar amsikia Bakar anasema amekufa, na yeye anambia mtu atasema alikufa na uwa. Anamtazama Bakar, yani anasikia anatetemeka kwa hasira. Kisha Bakar anaendelea anasema, lakini mwenye mwabudu Allah, Allah yupo. Kisha akasoma zile aya dalili, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Mtume ametanguliwa na mitume wengine, hivi akifa ndio mnataka kuacha dini yenu? Hii kufa mtume ni kawaida. Umar asikia hizi aya anatepeta. Umar anaanguka chini analia, anasema wallahi, kana kwamba hizo aya ni aya zipo alikuwa anasoma kila siku, eti kana kwamba hizo aya ndio mara kwanza zinashushwa. Akatulia. Hapa hapo kwa faida. Abu Bakar alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Umar, na wazee wengi walikuwa upande wa kinyume na Umar, wao ndio wakaongoza katika hii fitna, watu wakawa kwenye haki. Kwa hiyo al-akabir wakubwa zetu. Tulikuwa sijamuona Baazizi.
Swali la pili.
Sasa Baazizi tunamwona yeye aje. Umeuliza swali mbili wewe?
La kwanza nataka kuuliza pili.
Basi hapo kwa wengine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Kwa kweli alhamdulillah tunashukuru, lakini
Baazizi karibu karibu kwa inshallah barakallahu fik. Lakini kitabu Baazizi hapa aje kalamu.
naam shehe,
Naam.
sisi tuna mashehe kwa kweli kuhusu bida.
Naam.
Tunajua vizuri sana kama walihudhuria mambo ya bida, walienda katika ziara za bida na hawakutaka kurejea kuomba msamaha au kuomba, tuseme kuomba nini, kuomba radhi Waislamu.
Radhi.
Kwa sisi kama tulienda kule kuhudhuria hicho kitu, tulienda basi kwa kusawazishwa tu na watu, wakabidi waendelee na misikiti ile ile misikiti yao ya kisuna. Je, hao tukiwapinga katika dini tukasema hawa hawafai kuendelea na hicho kitu, na tuna uhakika na ushahidi tumewaona wazi, je, tutakuwa tumefanya makosa?
Unachekesha sana. Sasa unataka kuomba radhi wewe? Walikosea wewe, mkosea Mungu. Nataka tia asimame, naomba radhi Waislamu, nimekosea, nimeenda maulidi. Sasa wewe unajua kama maulidi ni bid'a. Akwambia radhi yani, wewe unajua kama maulidi ni bid'a. Akwambia radhi ya nini? Yeye na Mola wake, watadili na Mola wake.
Ndio.
Sisi jukumu letu ni kumnasihi bana, hapa umetereza. Sawa eh?
Ndio.
Jukumu letu sisi ni kumnasihi, umetereza hapa, ulipiga pancha.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tukishamnasihi inatosha. Akirejea asirejea atajita. Tukimwona akirudi tena tunakosoa tena, bana maulidi bid'a. Basi ndio jukumu letu. Lakini huyu mtu yeye jukumu lake ni kwa Allah.
Na anaendelea na msikiti, atuendelesha sisi watu wa Sunna.
Anaendesha msikiti wa sunna maulidi, maulidi.
Yeye aleti maulidi kwa msikiti wa Sunna, lakini anahudhuria kule na huko anahudhuria, anakuwa fasi mbili.
Ai sawa. Sali.
Anakuwa fasi mbili, hayuko huku wala hayuko huku.
Ushamuona kama nasihi? Ushamuona kama nasihi?
Mpaka watu walimnasihi.
Wewe kwa hiyo unataka kumtoa msikitini.
Na mimi sijamfuata.
Usimtoe msikitini, waache wale walimnasihi ndio wamnyame. Yaani wewe jikalise kwa pembeni sheikh.
Ndio.
Wewe jikale pembeni. Wape tu macho. Wewe unajua kama bid'a maulidi ni bid'a.
Ndio, ndio.
Sasa unasumbukia nini? Mpaka aje kutoa usuri bana, mimi nilikuwa nimekosea maulidi pale nimeteresa, ndio utaamini kama ni bid'a.
Ndio. Tunahofia kuwa na siji kukokota na wengine kupeleka ngambo ile ya pili.
Wenye wanajua kama maulidi ni bid'a.
Ndio.
Wenye wanajua kama maulidi ni bid'a.
Sasa anapewa mawaidha, anapewa, anawaingiza kiakili,
Sasa mashehe ni wenyewe kukaripia maulidi na kukaripia kitu cha bid'a.
Ndio.
Kitu cha bid'a kikifanyika mashehe lazima kikaripie.
Ndio.
Lakini kumkaripia yule mtu hapana. Kwa sababu yule mtu anaweza kawa iko na sababu nyingi tu.
Ndio.
Anza kuwa sababu nyingi za kwenda kule, anza kuwa ni matamanio, anza kuwa ameteleza, anaweza, mwache kwanza yule. Lakini kuna wakati mashehe wakubwa wanaweza kukaa chini, mashehe wakubwa wakasema hapa pe tumefikia huyu shehe, tumtangaze, tumtahadharishe.
Ndio. Ndio. Ah.
Inawezekana.
Ah.
Sasa ikiwa ni mtu ambaye tunamjua ni miongoni mwetu, tuko pamoja naye misikitini, tunamjua ni anatutoleaga mawaidha, tunaga misikiti yake na nini, kisha baadaye tukamwona kama hayuko vizuri vizuri, mashehe wakubwa ndio wanachukua karari, ndio wanasema sasa tumekaa tumekubaliana, huyu jamaa tumemtenga, tusimkaribishe kwenye msikiti yetu, msikiti wake ana nguvu, tusimfuate.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio kisa inavyoendaga hivyo.
Ah. Sawa, jazakallah.
Na ndio maana hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu kulikuwa masuala yakijitokeza, anakusanya maswahaba.
Ndio, ndio.
Sheikh Suhaimi ametoa nasaha nzuri sana kwenye kitabu chake, alikuwa anatahadharisha vijana kubidiisha. Akasema hivi, leo nakutana kijana anavamia masala makubwa ambayo yalikuwa yakitokea wakati wa Umar, anawakusanya maswahaba wote, wanakaa vichwa vinatazama chini, vichwa vinaota mvi kwa kutafuta ni jambo gani watachukua ili liende na maslahi ya Uislamu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukuta mtu anasubutu kabisa, yeye anauoga.
Ndio.
Akanasihi nasaha kubwa sana. Kwa hiyo mambo ni mambo mazito Sheikh. Unaweza kujikutana unaingia kwenye mambo mazito, Allah anakuhesabu vikali sana.
Ndio.
Wallahi usiingie.
Ndio, ndio. Naam, jazakallah.
Wallahu aalam. Naam.
Ya ayyuhalladhina, nataka niulize swali moja kwenye aya.
Utauliza.
Pana aya moja nataka kuuliza fikiri naenda. Ya Abdul Siraj, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Hii aya iliteremka kwa sababu gani? Na watu Allah aliwazungumza. Je, Burundi wako?
Rudia tena.
Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun.
Lima taqulun. La Burundi wako.
Je, la Burundi wako?
Eti ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyafanya?
Mimi sishiki hiyo.
Burundi wapo wapo. Fasi yote wapo na. Fasi yote wapo.
Yeah, mimi nilikuwa nasema Sheikh, kama nasaha ya nyinyi mashehe wetu. Nasaha ya nyinyi mashehe wetu.
Nataka mikro juu.
Mimi kwanza mimi nasaha yenyewe ninaweza kutoa kidogo kwetu kama nyinyi viongozi wetu, mashehe wetu. Kwa kweli mawaidha mnaitupa, kila mmoja akisikia mwingine anaridhika na anatosheka, na akikusikia wewe anaridhika anatosheka. Mimi kitu nilikuwa nataka, fanyeni semina, mkutane mashehe. Mkisha kutana mashehe, kisha ili jambo ili kwa kweli alhamdulillah hivi umefika uko hapa ili mlizungumzie mko jumla mashehe wote. Hilo ndio kama ombi langu nilikuwa nataka kuomba kwa nyinyi mashehe mko hapa inshallah.
Ombi lako lizuri, mashehe wafanye semina, wakusudia semina msikitini kwa Waislamu.
Na
Semina kwa msikitini au wafanye mkutano wao kwa wao.
ikiwa kama ni wao kwa wao alhamdulillah, ikiwa ni nyinyi kwa nyinyi.
Hii ni nzuri. Washehe kukaa wao kwa wao ni nzuri, lakini usizani kama ndio hawatatofautiana. Watatofautiana tu. Hiyo ni sira ya Allah tabaraka taala. Lazima watofautiana, hata maswahaba wametofautiana shehe. Lakini cha muhimu ni kutofautiana mwenzako kwa nia nzuri na bila kumtukana mwenzako. Kutofautiana kawaida na bila kumwekea mwenzako bifu na kumpa mwenzako udhuru. Hilo ndio la kawaida. Aba Azizi anataka kusema kidogo.
Naam, ahsanallahu ilaikum ya Sheikh Fadhil.
Barakallahu fik.
Allah akuhifadhini na akubarikini. Tumefaidika katika darsa lako katika masala ya kufanya sulhu baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a. Lakini sisi maamuma huwa tunachanganyikiwa. Tunafahamu kwamba vile sulhu inapatikana kwa watu wenye ugomvi kama gisi tunavyopokea kwa mashekhe. Nanyi mnatufundisha tufanye sulhu. Sasa hapa tunakosa wapi twende? Tunaomba mpate kutuelekeza vyema tujue twende wapi. Ni ukweli hakuna sulhu mpaka pawe magomvi kati ya watu, au sulhu kati ya mtu wa sunna na watu wa bid'a inakuwepo? Maana wengine wanatuambia wamegombana kitu gani, sisi tunashindwa kuelewa twende wapi. Allah kubarikini.
Barakallahu fik. Aba Azizi ni katika mashehe zetu, na swali hili hasa hasa anataka Waislamu kufaidika, kwa sababu maneno ni ya maajabu. Allah tabaraka taala aliposema kwenye Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, wasuluhisheni. Waumini wote ni ndugu, wasuluhisheni. Haiwezekani uje kubagua useme huyu muumini ni mtu wa bid'a, hakuna suluhu. Haiwezekani shehe.
Man qala hadha, nani amesema hivyo? Haiwezekani Sheikh. Na hiyo sulhu ya mtu wa bid'a iko vipi? Kuna nini baina yao? Ni sulhu gani? Hapo ndipo penye watu wanachanganyikiwa. Inaweza kuwa sulhu na mtu wa bid'a, hiyo sulhu, ule mtu wa bid'a ana nguvu kuliko wewe. Mimi namjua mtu katika shehe wa sunna kwenye vijiji ambavyo watu wa bid'a wana nguvu, wamemsimamisha haruhusiwi kutoa mawaidha tena. Mwingine akamwambia bana, ungeenda tu pale ukafanya suluhu nao, akakataa, siwezi nikakaa na watu wa bid'a. Haya, hautoi mawaidha tena, potelea mbali. Hii inakuwa ni ukakamavu. Haya, kuna wakati unaweza kufanya suluhu na mtu wa bid'a. Sulhu sio maana yake tu mnaenda kufuta sunna. Kwenda kufanya naye sulhu, unaikaa naye unaambia bana, tunakaa na wewe tunakukataza mambo 2 3 4 5. Inaweza kuwa ni sulhu. Aya, kuna wakati hata huyo mtu wewe unaitakidi kama ni mtu wa bid'a, sio mtu wa bid'a. Wewe ndio unaona kama ni mtu wa bid'a, lakini sio mtu wa bid'a. Asha unakataa kufanya naye suluhu. Mimi sikufanya suluhu na mtu wa bid'a. Auone kama unamdhulumu huyo mtu. Labda ameteleza tu. Na kuna wakati naam, wewe ni mtu wa sunna na wewe mtu wa bid'a, na wewe umemkosea kishakhsia, kiutu umemkosea. Sio masala ya mambo ya bid'a na sunna. Ni maswali ya wewe ulimtukana mwenzako kwenye utu wake. Kwa hiyo inabidi umuombe msamaha kwenye utu wake. Hiyo yote ni katika suluhu inaitwa. Suluhu maana yake nini? Suluhu ni kukaa na mtu mnakubaliana baadhi ya mambo. Anaweza kawa yeye ndo mkosefu. Suluhu maana yake mnakaa mnataka mjue mkosefu ni nani, pawe msamaha. Sasa hivi mtu wa bid'a ukikaa naye umuoneshe makosa yake, haikubaliki? Inakubalika. Sijui suluhu hiyo. Tatizo hili neno suluhu tunalibana sana, lakini wakati wa sheria lilikuwa lilipana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi katika maajabu nimesikia dalili nimesikia za maajabu nikaishiwa. Ni pale penye nimesema Mtume alifanya sulhu na watu wa Hudaibia, makafiri. Mtume akajishusha kwenye mambo ya haki, wallahi amesamea kwenye mambo ya sunna, akayavuta mambo ya sunna. Tena alikuwa na nguvu ya Mtume, alikuwa na nguvu kuliko watu wa Hudaibia. Watu wa Maka alikuwa anashinda nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu atasubutu kusema kama watu wa Maka walikuwa wameshinda Mtume nguvu. Mtume alikuwa na majeshi wengi na maswahaba walikuwa wanakazania vita kwa sababu wanajua kama tunawashinda nguvu. Lakini pamoja na hivyo vyote Mtume akavuta, akaacha baadhi ya mambo ya sunna, mambo ya haki, mambo ya Uislamu. Miongoni mwao akamwambia vuta bismillahir rahmanir rahim. Arrahman rahim tuikubali. Mtume anavuta shekhi. Leo vute bismillahir rahmanir rahim, sio kafiri huyo. Mtume akakubali. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiritadi akaja huko hauna ruhusa ya kuja kumchukua. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Man badala dinahu faqtuluhu, mtu akibadilisha dini yake muueni. Mtu akiritaji, nimekumbuka masala. Kuna mtu mmoja aliniuliza masala eti kuishi kwenye hoteli ya murtad. Mimi kwanza nilikuwa sijui kwanza, sikuwa sijui hivyo. Nikasikia mtu ananiambia, unasemaje? Kuishi unaichukua hoteli ya murtad ni haramu, makosa. Sasa nani amefanya hivyo? Nikapigwa pigwa mafumbo, si msielewi. Lakini mtu mmoja akawa mtoto mzuri akanichukua mkono akamwambia, bwana, mambo ni 2 3 4, ala. Kumbe ndio hivyo. Sawa. Mtu mwingine katika shekhe zangu, mimi nawaita ni masalafi. Kuna mashekhe zangu hapa nyumbani waita ni masalafi. Akanitafuta kwenye inbox, akanambia bana wewe, inabidi kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa. Kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa. Sasa ni vizuri. Lakini sasa mimi nikutana hapa nyumbani pako kitu kimoja. Wallahi ni makosa hichi kitu. Sijua shehe zangu hapa Baba Azizi na Bwana Suleiman, naweza kwa sijaona mimi watanikumbusha. Hapa nyumbani kuna kosa, sijui limetoka wapi. Kosa ni hili. Mtu akiritadi moja kwa moja tunamtenga. Lakini vitabu vya elimu vinaruhusu mtu akiritadi unaweza ukatafuta gisi ya kumrudisha katika dini, na katika kutafuta unaweza ukamtembelea, ukampa zawadi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukampa mawaidha. Lakini nyumbani ukikuona afanya hivyo na yeye X na wewe unapigwa X, ndio nini sasa hivi? Mpaka Uthman bin Affan alimsaidia ndugu yake murtad. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, saba Uqtuluhum walau wajadtumuhum mutaalliqina biastari alkaaba, watu wa saba waueni hata mkiwakuta wameshikamana na zile kamba za vile vitambaa vya Kaaba, waueni watu wa saba. Mtume akawasamia watu wengine wote isipokuwa watu wa saba. Miongoni mwao alikuwepo kaka yake na Uthman fi radaa, alikuwa miritadi. Maswahaba wako wanatazama, wakimuona atakatwa kichwa. Uthman akamchukua mkono akamwambia twende, akamwambia hapana utaniua, akamwambia twende. Maswahaba wanamtazama, huyu ni murtad. Uthman akamwambia kaka yangu asubutu mtu mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia we, Uthman akamwambia kaa pale tu muombe msamaha, kikataa muombe tena msamaha. Akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miguu akamuomba msamaha, nisamee Mtume. Mtume akakaa kimya. Akamwomba mara pili, mara tatu, Mtume hakuwa anakaa kimya, Mtume akamsamehe. Aliposimama akatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama maswahaba akamwambia hal qataltumu, kwa nini mkumuua? Wakamwambia Mtume, hatuwezi kuchukua hatua ya kumuua mbele kwenye kikao chako, ungetuashiria basi kwenye macho. Mtume akasema makana linabiyin, haifai kwa mtume an yakuna lahu khainatul a'yun, awe na khiana ya macho. Akawa nimsamehe hivyo. Kwa hiyo mtu ukiweza kumnufaisha ndugu yako murtad, mnufaishe shekhi. Ukiweza kumnasihi ndugu yako murtad, ukamnasihi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukamfanyia da'wa, inakubalika. Sasa twende kwenye masala. Je, umeenda pale sokoni kwa Sioni, ulimkutana murtadi yuko na biashara yake, ndio ununui? Nani anasema hivyo? Nani amesema hivyo? Sijaona alimu anakataa kwenye biashara kuamiliana murtad. Kwenye biashara ukichukua hoteli ya murtad, si unampa pesa? Kwani anakupa ya bure? Unampa pesa shehe. Ngoja nisome kwanza fatwa kidogo hapa ili muhakikishe hatuna tabia kusoma fatwa. Acha nisome fatwa kidogo hapa, nimeziandaa. Naam. Tuanze kwa Ibn Qudama. Huyu ni mmoja katika ulama wakubwa sana. Ibn Qudama iko na kitabu chake kinajulikana sana kiitwacho Al-Mughni. Ndio penye ulama wanasoma kwacho hichi kitabu. Anasema rahmatullahi alayhi, Ibn Qudama anasema wala yuhkam. Tuache kwanza maneno ya Ibn Qudama, tuchukue yangine kwanza mafupi yatatuelewesha vizuri. Ulama wanasema fa inna dhalika wa ala iftiradi thubutu riddati hadha at-tabib wa israrihi alaiha. Tumemjua kama huyu tabibu ameritadi, daktari ameritadi, unaenda hospitali wanakuambia huyu daktari huyu ameritadi, eti unataka mimi siwezi nikatibiwa na murtad, unakufa sasa. Fa inna dhalika la yahrumu ala almuslimi at-ta'amulu ma'ahu fi hududi mihnati, sio vibaya kuamiliana na murtad kwenye kazi yake. Sha'nuhu fi dhalika sha'nu sairi at-ta'amulat at-tijariyya kalbai'i wash-shira'i wal-ijara. Kuuziana na mtu ameritadi, kumuuzia, unamnunulia, unakodesha, ni jambo linajuzu. Wa amma min haythu al-afdal fa in lam yakun hunaka madkhal li da'watihi lilhaq wa taqribihi minhu au ma ila dhalika min al-maani falbu'du anhu wa tatadub lada ghairihi aula wa afdal. Ikiwa kwamba kuamiliana na ule murtad hautapata gisi ya kumfanyia da'wa na kumkurubisha kwenye Uislamu, ukipata mwingine ni bora zaidi kuliko yeye, lakini ni jambo ambalo linajuzu kwenda kununua kwa murtad, kukodesha kwa murtad. Sasa hili wanasema kwamba kununuliana na murtad limetoka wapi? Na ndio amelisema. Kwa hiyo ulama wanaendelea wanasema, huyu ni Sheikh Saleh Munajjid anasema waman thabatat riddatuhu biyaqin wa kana min al-aqarib umila ala an-nahwi tali, mtu ambaye itathibiti kama ameritadi na ni katika ndugu zako, kuna njia sita ambazo unaweza kuzitumia katika kuamiliana naye. Akasema ya kwanza, wujubu albaraa mimma huwa alayhi min al-kufri wa ridda, mwambie waziwazi kwamba huko kuritaji kwako tuko mbali na hilo jambo, hatukubali kuritaji. La pili, tahrimu muwalatuhu wa muwaddatuhu wa mahabbatuhu, Kuharami inakuwa ni haramu kumpenda. Jambo la tatu, wujubu nushuhu wa da'watuhu ila Allah ta'ala, wujubu nushihi wa da'watihi ila Allah, inawajibika kumpa nasaha na kumuita kwa Allah. Nne, jawazu ziyaratihi watahadduthi ilayhi wa mujalasatihi bighard da'watihi walhirs ala hidayatihi, inajuzu kumtembelea na kuongea naye na kukaa naye kwa malengo ya kumfanyia da'wa na kumuongoza. Liman kana ahlan lidhalika, mwenye ana uwezo huyo. Tano, jawazu silatihi bilhadiya wa nahwiha litahbibihi fi tauba wal hidayah, unaweza kumpa zawadi ili umpendeshe kuongoka. Na sita, hajruhu wa muqata'atuhu idha istamara ala dalalihi, na unaweza ukamwekea bifu akiendelea hiyo hali, hasa idha kanat almaslaha fi alhajri, hasa hasa ikiwa kama utamuhama kuna maslahi. Kwa hiyo kuamiliana na murtad katika mambo ya biashara ni mambo yanakubalika. Kwa hiyo kwa kifupi, watukufu Islam, hatusemi kwamba mtu unaweza ukavuta sunna eti kwa kufanya sulhu na mtu wa bid'a, hatusemi hivyo, lakini tunakwambieni kwamba unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa maslahi yoyote, kama jinsi Mtume swalla alayhi wasallam alifanya sulhu na watu wa Maka kwa maslahi ya da'wa. Unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa sababu ya kumziwia na kumwambia mambo ni makosa, usiarudi, tunakutenga au tutakuwekea vikwazo hapa katika nchi yetu. Au ukafanya sulhu na mtu wa bid'a akakwambia acha hii na hii kwa sababu iko na nguvu, kamsikia. Yani sulhu ziko aina nyingi, lakini tatizo pelipo ni pale penye tunakataa kufanya sulhu na mtu ambaye wewe unadhani mtu wa bid'a, lakini uhakika wa mambo sio mtu wa bid'a. Wallahu a'lam.
Alafu akikataa huyo mtu shekhe, itakuwa aje? Alafu mimi nikisema sitaki kumchorea, mimi nikiamua sitaki
Ukiamua kukataa kumshauri haina neno.
mtu wa bid'a au watu wa murtad, mimi nasema simshorei.
Mtu wa bid'a murtadi. Ukiamua kuacha kumshauri murtadi ukaanza kumshauri mtu mwingine sawa, lakini mtu atamshauri usiseme kama alifanya makosa.
Sheikh,
Mnanyima fursa ya kuwapa washehe wangu watoe kalima jamani. Kwa sababu maswali naogopa kuwapa washehe wangu, maana yani husu ni mimi. Mtanisamee jamani kidogo. Njoo. Nakuja kwa.
Kuna swali la karatasi hapa.
Hautasahau tu, tuanzie hapo. Sawa.
Sheikh,
Anasema kitabu ambacho tunasomesha kijui jina Al-Ibana an kayfiyati at-taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, namna gisi wataamiliana watatumika watu wa sunna wanapokoseana, ulama wa sunna. Kama mwenzako mtu wa sunna ameteleza akafanya maulidi, inakuwa vipi? Tunaamiliana naye aje? Ndio kitabu chetu hichi inshallah. Kitabu naam. Kwa mtu mwenye anataka chapa, lakini kwa mashehe zetu ndio tutawapa chapa za bure, lakini kwa Waislamu wa kawaida, wanafunzi tulabu ilm wanaweza wakapigisha kopi.
Sheikh,
Maana tukisema tuwape wanafunzi elimu tutakutana hela zimeisha. Naam.
Sheikh, kwanza Allah awarehemu mashehe wetu waliotangulia na wahifadhi walio hai. Na maswali mawili mimi. Swali la kwanza linasema ni vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano
Wanaweza kukabiliana na
kati ya uchamungu wa kibinafsi na mahitaji ya kuishi katika jamii isiyokuwa ya kidini. Swali la pili ni Uislamu unazungumzia nini kuhusu mwanamke kupandikizwa mbegu ya uzazi?
maswali haya ni yajibu inshallah. La wazazi. Sawa sawa. Basi jibu la kwanza. Ningeongea kidogo. Swali la kwanza lirudilie.
Ni vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano kati ya uchamungu wa kibinafsi na mahitaji ya kuishi katika jamii isiyokuwa ya kidini?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kweli katika, acha niseme katika mitihani ambayo watu tunajaribiwa kuishi katika nchi za kigeni. Kuishi katika nchi za kigeni ni jihadi iliyokuwa kubwa sana. Ni jihadi iliyokuwa kubwa sana. Nadhani mashehe zangu wanafahamu wanaishi katika hizo nchi za kigeni. Acha tusizungumzie hizo nchi za huko. Mimi mwenyewe nimeishi Uturuki. Tunafahamu kwamba ni nchi ya Kiislamu. Lakini nilipoona hali ya Uturuki, basi wenye wako nchi zingine sasa sio kwa za Kiislamu wana matatizo makubwa.
Ikiwa Uturuki ni nchi ya Kiislamu, mambo yanayofanyika basi zile nchi zingine ni hatari iliyokuwa kubwa sana. Falmuhimu, kuna nchi ambazo unakutana si za Kiislamu, lakini kadhalika hazina madhara kwa Waislamu, haziwaziwi Waislamu kufanya harakati zao za kidawa. Sawa? Mtu huyu anaweza akapambana na nafsi yake akazidisha kufanya ibada kama inavyostahiki. Mbaya ni pale utaishi katika nchi ambayo ina madhara kwako wewe Muislamu katika kufanya ibada. Labda unapotaka kufanya ibada unaziwiliwa, hupati na nafasi. Hapo wanazuoni wetu walituambia tunaingia katika masala ya hijra. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen Allah mrehemu, katika kitabu chake Sharh Riyadhus Salihina, alipokuwa anasharehesha zile hadithi za hijra, akazungumza kwamba alhijra ni alintiqalu min baladi al-kufri ila baladi al-islam, ni kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu. Lakini leo kuna mtu anatoka katika nchi ya Kiislamu anahamia katika nchi ya kikafiri. Hii ni hatari nyingine pia. Hapa pana mitazamo mingine ambayo inabidi itazamwe. Kuna shuruti ambazo wanazuoni wameziweka. Ye mwenyewe Sheikh Uthaymeen akasema labda pawe dharura, pawe haja ambayo inamhitajia Muislamu kwenda huko. Falmuhimu, au mtu ukawa uko katika mji au katika nchi ambayo ukafiri ni mwingi na pako sehemu nyingine ukafiri ni mdogo, basi inakubidi wewe uhame kutoka katika sehemu ya ukafiri mkubwa kwenda ile sehemu ya ukafiri mdogo, mahala tu ambapo utapata wasaa wa kufanya ibada yako. Lakini ndio imeshindikana. Utasikia mtu anakuambia mathalan, nimezalikiwa Marekani, kule Marekani sipati nafasi ya kufanya ibada. Ni mfano natoa maana najua hapa kuna watu nafsi zao zimimili Umarekani, nadhani kaamkiwa kiamu laili ikawa tatizo hapa. Tunaendelea, ni mfano nimetoa Waislamu. Kwa hiyo ukabanwa, lakini hauna ule wasaa wa wewe kuhama kutoka ile sehemu ende sehemu ambapo ukafiri ni mdogo. Mtu kama huyu anaingia katika watu wenye udhuru, wanaingia katika watu wenye udhuru na wala hawalaumiki na sheria, lakini inabidi kama jinsi Allah alivyosema, fataqullaha mastata'tum, ni kupambana na nafsi yako kadri ya uwezo wako, kumcha Allah yale uwezayo, kumcha Allah yale utakayoyaweza. Pambana na nafsi yako, usipelekwe na matamanivu ya nafsi mahala ukasikia huku pana maasi na ukasema madam niko Marekani acha niende huku huku tu, Allah anaona ni zetu. Umejipeleka wewe mwenyewe kule. Kumbe kubwa zaidi, pambana na nafsi yako. Alafu kitu ambacho huwa tunasahau daiman, watu tunafanya kheri tunasahau kumwomba Allah dua wakati wa kheri. Tizama Nabiiullah Ibrahim, Allah aliposema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Nabiiullah Ibrahim na Ismail walikuwa wako wanainua nguzo za Alkaaba, lakini hawakutosheka na hilo. Walifanya nini? Rabbana taqabbal minna, na dua zikafuatia juu. Kumbe ni vyema tunafanya ibada na tumuombe Allah katika zile ibada tunazozifanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umndani kuna mcha Mungu kumshinda mtume? Hamna, bila shaka. Lakini maadhalika na ucha Mungu wake wote alikuwa hakosi kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik. Ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika taa yako, katika dini yako. Na ndo mcha Mungu huyu anatushinda sisi yote. Sisi yote tunakubali kwamba mtume ni wa peponi, lakini maadhalika na ibada zake zote bado angaliki anazidi kumwomba Allah thabati. Mtume alikuwa anafanya ibada mpaka Aisha na mtume anapasuka, Aisha anamwambia acheni navyo, wewe umekwisha samehewa. Mtume anamwambia nini? Nisimshukuru Mola wangu. Kwa hiyo watu tufanye ibada, tupambane na nafsi zetu, na huku tunamwomba Allah thabati. Tusijiamini katika matendo tunayoyafanya. Hili ni tatizo, ni katika vitimbi vya sheitani. Mtu unajiaminia kwamba mimi siwezi nikamuasi Allah, haujui mwisho wako. Ukichunguza makundi potofu kama vile mathalan kundi la Mu'tazila, pako kundi la Mu'tazila, pako kundi la Jahamia. Ukichunguza waanzilishi wa haya makundi walikuwa ni watu wenye elimu, Tena elimu kubwa. Tena walikuwa katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba kama kina Jahm bin Safwan. Akina elimu zao zote wamekwenda wapi? Wamepotea. Ndio maana tupambane na nafsi, maadhalika tukithirishe sana kumwomba Allah thabati katika yale ambayo tunayokuwa tuko tunayafanya. Wallahu aalam.
Swali lako la pili kuhusu kupandikiza. Kupandikiza mathalan unasema kupandikiza uzazi. Naam, kupandikiza uzazi haya ni masala ambayo yako kileo, ni masala ya kileo, hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ulama wakakukutana sana katika masala kauli nyingi kama kauli tano, lakini kauli ambayo imekaliwa na Rabitatul Alam Alislami, wale mashehe wakubwa wakubwa wamekaa chini wakatoa natija, wakasema inakubalika kwa shuruti fulani. Miongoni mwa hizo shuruti isiwe pako kupoteza uzazi ukoo. Yani mathalan kuna watu unachukua maji yako yanapelekwa kule yanawekwa, unakutana ile maji akawekwa mtu mwingine ajue huyu mtoto ni wa nani, ikawa ukoo umezagaa. Wakaweka hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili wakasema pia iwe ni mke na mume. Mke na mume, haiwezekani mke kupata mimba mpaka wapitie hiyo njia. Ikabidi wakaenda kwa madaktari wakalifanya jambo hilo kwa umakini sana baina ya mke na mume. Waliweka kama sharti tano ambazo zipo. Na kitu kingine wakutana, kuna wakati uzazi mnao mmechelewa tu, naomba subira kidogo. Kwa hiyo ndio jawabu la Rabita haraka haraka katika hiyo pointi, kutokana na wakati umeisha, ndio maana najibu kwa kifupi. Naam, kuna mtu hapa ametoka bwana Kudra, ukasemaje kuhusu kuhitaji?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Swali la kwanza ni kuhusu hutuba ya Ijumaa. Nilikuwa nakusudia Waislamu waishi maisha kati kwa kati, kama sikusahau. Lakini kuna baadhi ya waumini ambao sijui gisi wameelewa kivingine mpaka sasa hivi, na sijui kama kuna sheria ambayo uliwapa, sababu wanaongelea. Kuna baadhi ya Muislamu unamkuta alikuwa na mazoea yake ya kuvaa kanzu, lakini baadaye ukamwona, mimi mwenyewe nikamwona amevaa nguo zingine zingine kinyume na kanzu. Nikamwambia vipi leo mbona iko hivi? Akamwambia si maisha nani kati kwa kati. Ndio kwa katika jamii uko kati kwa kati. Sasa watu hawaelewi. Kuna baadhi wengine wanakuambia bwana shehe tuambie kati kwa kati. Sasa hivi mimi hata nikaenda kuzini nikija hivi hukumu anaona itanikumba tena ni.
Ni kati kwa kati akaenda kuzini.
Kati kwa kati Sasa naam. Inabidi unaweza
Naam, naam.
wapa sherehe kidogo. Swala kwanza.
Kwa kweli kati kwa kati, kati kwa kati ni ndio neno tumenukuu tukasema Ibn al-Qayyim anaandika kwenye kitabu chake Ighathatul Lahfan, neno limoja lizuri kweli wallahi. Sasa ili tulitilie maanani, akasema hivi: ma min amrin illa walishaitani fihi nazghatani, hakuna jambo lolote isipokuwa shaitani anatafutaka kukutupa kwenye moja katika mawili, imma ila tafrit au ila taksir, imma apambane kusababisha ulizidishe kipimo au apambane akutupe uanguke ndani. Wala yubali bi ayihima dhafar, yani hajali la wapi lenye atapata. Kama atakufanya uwe mkaziaji anafurahi kabisa, kama atakufanya uwe mrahisishaji anafurahi. Kwa hiyo hataki tu uwe kati kwa kati. Chukua, nimesema kama Uislamu umeamuru watu kuwa kati kwa kati kwenye kila jambo, kila jambo. Kama ile swali ingekuwa mapema ningetoa mifano mingi, lakini tu nikwambie kwa kifupi. Tazama tu hilo jambo kwanza la uzinifu kwanza. Uislamu uko kati kwa kati kwenye hilo jambo. Sasa utakutana mtu ima amekazia sana au mtu amerahisisha sana. Tazama, Uislamu ulikuja ukatuambia kuzini haramu na kumkurubia mwanamke, anasema wala taqrabu zina, usikurubii zina. Ndio Uislamu tufundisha hivyo. Hiyo ndio kati kwa kati ya Uislamu. Lakini utaona kuna watu wamekazia, yaani anakwambia ile hicho kisa kishatokea, anataka kumchumbia mwanamke, yule mwanamke anamwambia bana, mimi nishatoa ahadi, uso wangu hata uonaga isipokuwa mume wangu. Sasa Sasa mchumba wako hata wewe haujakuwa mme, mme ndio ataniona. Wallahi hiyo harusi ishatokea. Basi mimi nikamwambia bana ndugu, tumeleweshe mwanamke. Mwanamke, vua niqabu, mchumba wako hakuoni. Akasema shehe, hiyo ni ahadi nimekula kwa Mola. Basi yule akapita vibaya, akaenda kwa shehe mmoja ana elimu, ana mikaza kidogo, akamwambia wewe uko mcha Mungu mwanamke. Tena wanawake kama nyinyi ni wachache sana duniani. Nyinyi ni nzi nyeupe. Usikubali kabisa. Mume wako ndio atakuona. Sasa yule jamani, mimi nikatoa rai, nikamwambia bana, mimi rai yangu usimuoe mwanamke. Akaniambia basi mimi nishapenda. Unapenda niqab? Unapenda niqab? Akaniambia nishapenda niqab. Akaoa. Wallahi huyu jamaa tena yuko hapa hapa nyumbani. Kuingia ndani mwanamke malenge. Malenge, akasema nimeona sasa. Umeona? Kati kwa kati. Kwa hiyo kati kwa kati yake ni jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, usizidishi, usipunguze.
Naam Sheikh.
Anataka kualika kidogo, anataka kusema. Na.
Waislamu, kwa kweli ukweli usiopingika, dini yetu hii ya Uislamu au sheria yetu hii ya Uislamu ni sheria ambayo inapendaga almu'tadilin, watu wenye wako kwenye usawa. Katika masala ya hadithi kuna kitu au kuna kisomo ambacho kinaitwa aljarhu wa ta'dil. Aljarhu maana yake ni kumuumiza mtu. Huyu jamaa hafai, huyu jamaa ni dhaifu, huyu jamaa ni kadhab, huyu jamaa ni maturuk, wadaa wa halu majarra. Alafu pako ta'dil. Ta'dil ni kumpatia mtu sifa nzuri. Huyu ni thiqa, tunamwaminia. Huyu jamaa ni hafidh, tunamwaminia. Sasa katika hawa wanazuoni wa jarhu wa ta'dil wako aina tatu. Pako almutashaddidun, na pako almutawassitun, na pako almutasahilun. Kuna wale ambao wanakaziaga sana, shekhe, kosa kidogo hadithi zako zote dhaifu, kosa tu kidogo hadithi zako zote dhaifu, akiwemo Imamu Nasai. Ni katika masala ya jarh wa ta'dil, sio katika masala tabdia, msinipeleki kinyume. Kisha pako wale mutasahilun. Wale mutasahilun kama vile Ibn Hibban, akikuona tu vizuri, hajawahi kukusikia kasoro, wewe twende, wewe unakubaliwa, hamna tatizo lolote. Na pako wale wenye wako kati kwa kati sasa, kama wakina Imamu al-Bukhari, wenye wanamtizama mtu wanampa sifa yake inavyostahili. Wale wenye kukazia sana almutashaddidun, maneno yao huwa hatuyakubali kwanza moja kwa moja. Na wale wenye kurahisisha moja kwa moja sana, na wenyewe pia hatuyakubali moja kwa moja. Ambao tunawakubali kwanza ni wale wakati kwa kati. Nataka kusudia nini katika masala? Twende katika masala ya tabdia, masala kubidiishana. Masala kubidiishana, kuna kundi limoja ambalo linaitwa Al-Haddadiyya, ni moja katika makundi potofu. Al-Haddadiyya ni kundi gani? Ni kundi ambalo wao kosa kidogo umisha kuwa mubtadia, kosa kidogo shakuwa mtu wa bid'a. Hili kundi halitufai, hili kundi halitufai, maana yake limevuka mipaka katika masala ya kubidiisha. Na si ajabu ukakutana wapo ambao wanadai kwamba ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa au wanadai kwamba ni katika Salafia, lakini wako na sifa za kundi la Al-Haddadiyya, wamevuka mipaka. Kosa kidogo wewe wamekusha kutoka kwenye sunna. Hili kundi halitufai, limevuka mipaka, halitufai. Kisha pana kundi lingine lenyewe sasa, wallah, kila mtu atwende ni mwenzetu, kila mtu ni mtu wa sunna, kila mtu ni mtu wa sunna. Huyu ndio ule mutasahili, ule mrahisishaji, yeye twende tu, twende tu. Hata mtu ambaye yani wanazuoni labda wamekubaliana wote kwamba huyu ni mubtadi, yeye anasema labda inawezekana nini na nini, hili pia ni tatizo. Lakini wanaotufaa ni wale wenye wako kati kwa kati. Wanaotufaa ni wale wako kati kwa kati. Hili neno kati kwa kati huwa watu wengine wanalifikiria kinyume, watu wanalifikiria kivingine. Sawa, kawaida hauwezi ukambidiisha mtu mpaka zienee shuruti. Kuna sharti, kuna vigezo, vikimwenelea mtu ndio unambidiisha.
Sheikh Al-Albani rahimahullah, moja katika kauli zake, kauli wakati ninaisoma kauli nikastaajabu sana, akasema hivi: kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahidi huwa anafanya bid'a. Nikisema mujtahidi, wasomi wa dini wanafahamu, hususan wanasheria wanafahamu, ni shekhe ambaye amefikia zile, hata siku za nyuma shekhe wetu alizungumzia shuruti za mujtahid, shuruti za mufti alizizungumza. Kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahid anafanya bid'a. Msikia maneno ya Sheikh Al-Albani. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ijtahada al-hakim fahakama fa asaba falahu ajran, hakim atakapofanya ijtihada akapatia yuko na malipo mara mbili. Wa in ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na akijitahidi akakosea yuko na ujira umoja. Ule mujtahid akifanya jitihada akapatia yuko na ujira mara mbili, akikosea yuko na ujira mara moja. Aki Sheikh Al-Albani anasema kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahid anafanyaga bid'a. Kivipi? Akaendelea kusema hivi, walakinna bid'atahu la tusamma bid'a, tusamma ijtihada. Lakini ile bid'a yake hatutoiita bid'a, tunaiita ijtihad. Kwa sababu gani? Kisha pewa ile ruhusa na Allah, sheria imekwisha mpatia ile ruhusa kufanya ijtihada. Sio kila mtu anafanya ijtihada. Maana leo kuna mtu masala hana hata elimu ya dini anakuambia mimi ijtihada yangu, mimi mtazamo wangu ni huyu mtu, huyu hata elimu ya dini hana. Kwa nini nimeleta maneno ya Sheikh Al-Albani? Ikiwa kama kila mujtahidi anafanya bid'a, je, tuwabidiishe? Sheikh fulani amefanya ijtihada akakosea, lile kosa lake ukichunguza kiuhakika ni bid'a, lakini hatuliiti bid'a, tunaliita ijtihada. Je, yule shekhe tumuite mtu wa bid'a? Waislamu nasemaje? Tumuite mtu wa bid'a? Hatuwezi tukamwita mtu wa bid'a kwa sababu ni ijtihada amefanya, yuko na ruksa katika sheria. Alafu kadhalika kuna kanuni moja ambayo ndio inachanganya watu na kuleta vurugu. Kanuni inasema hivi: man lam yubaddi' mubtadi' fa huwa mubtadi', ambaye hambidiishi mtu wa bid'a na yeye ni mtu wa bid'a. Mnaelewa kaida? Fulani ni mtu wa bid'a. Kama wewe haujasema ule ni mtu wa bid'a, basi na wewe ni mtu wa bid'a. Sheikh Al-Albani aliulizwaga hii kaida, alitoa tu jibu lidogo akasema hivi, man qa'adaha, nani ameibuni hiyo kaida? Nani ameileta hiyo kaida? Nani ameianzisha hiyo kaida? Ni Mtume. Kwa hiyo sio hivyo ndio si vinavyokwenda. Kadhalika ipo kaida au kanuni ambayo inasema laisa kullu man waqa'a fi bid'atin yakunu mubtadi'a, sio kila mwenye anaanguka kwenye bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Sio kila mwenye anafanya bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo kuna vigezo kama gisi, sio kila mwenye kufanya ukafiri anakuwa kafiri. Tuwe makini na haya masala. Alafu masala ya kubidiishana sio ya kwetu, ni masala ya wasomi wakubwa wakubwa ambao dunia imekwisha waacha, hawana tena matamanivu na dunia. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa nini nimechukua kuzungumzia hii nukta kufanya taaliq? Hakikatan, ukweli usiopingika, wallahi ulimwengu umechafuka. Kwenye mitandao, Facebook, WhatsApp, mijini, wallahi ulimwengu umechafuka. Ulimwengu umechafuka. Ukiingia mitandao ni tatizo. Ukiingia mitandao ni tatizo. Kuna mtu mmoja alisemaga Omar Qasim ni mtu wa bid'a kwa sababu kwenye Facebook yake watu wa bid'a ndio wanakuwa na komante huko. Sasa mimi nitamzuia mtu asikomante Facebook yangu? Mtu aliamua kuja kuandika, nimziwie? Nimziwie? Nimbloki? Kwa hiyo nikishambloki ndio inakuwa. Sheikh Fauzani hafidhahullah. Kuna mtu ambaye anaitwa Sayyid Qutb. Sayyid Qutb huyu ana majanga yake makubwa ukitizama katika vitabu vyake. Lakini Sheikh Fauzani siku moja yuko anazungumza darsa, akastadili na maneno ambayo ni ya Sayyid Qutb.
Naam.
Akayatumia katika masala. Wakamuuliza Sheikh Fauzani, watu wanasema vipi unastadili na maneno ya mtu wa bid'a? Jibu la Sheikh Fauzani ameuliza hivi, niliyoyanukuu na kuyastadili kwayo ni haki ni batil? Ni maneno ya kweli, ni maneno ya batil? Kwa hiyo Waislamu, alhaqu yu'khadhu walau kana min afwahi almajahil, haki inachukuliwa hata ikitoka katika vinywa vya wajinga. Haki ni haki tu, usipingi haki kwa sababu uko na uadui na mtu fulani. Sheria yetu haitupeleki hivyo, sheria yetu haitupeleki hivyo. Panapostahiki kumbidiisha mtu, vigezo vimekamilika, anabidiishwa. Ambapo hapastahiki, basi usimbidiishi. Wallahu aalam.
Waumini ambao wanaishi mbali, kwa hiyo naomba tuishie hapa hapa.
Naam.
Inshallah masuala mengine tutauliza hata kesho kama kutakuwepo darasa, sababu kuna watu ambao wanaishi mbali.
Inshallah. Basi inshallah kesho tutaacha mlango wa maswali mengi, unaona maswali mengi sana. Tutafanya darasa ili saa nzima, darasa litabidi chukue dakika tu 40, lakini tumwachie al-Imam Ismail atupe nasaha na tuzungumzie kidogo na tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaykum salaam.
الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار.
Aziz. La la la, nasikia kama itaniathiri mzuri. Mimi kwa kweli ningependa Sawa.
ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaofuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah as'al alladhi jama'ana wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyirah, tibtum ayyuha al-akhyar wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alikutuwezesha kuhudhuria katika darasa hii ndani ya masjidi hii, kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezo wa kila jambo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa shekhe wangu Sheikh Abdul Hamid Yusuf pamoja na Sheikh Abubakar, jazakumullahu khairan, kwa kunipa nafasi ya kuzungumza walau dakika mbili mbele yao. Kwa kweli baada ya kusikia masala ambayo yameulizwa na baada ya kumsikia Sheikh wetu Sheikh Abdul Hamidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila kheri kwa kuanzisha madarasa katika huyu muda ambao yuko katika likizo hapa. Asa Allah Azza wa Jalla an yanfa'a bihi al-ibad wal bilad ya rabbal alamin. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika madarasa watu wakanufaika na nchi kanufaika na maamuma wakanufaika biidhnillahi jalla wa ala. Sitazungumza maneno mengi isipokuwa tu nitapenda nijipe nasaha mimi mwenyewe pamoja na kuwanasihi ndugu zangu Waislamu au ambao walihudhuria katika hii darasa. Jambo la kwanza, Waislamu, mimi naihusia nafsi yangu nikuhusieni, hasa vijana wenzangu. Kwa darasa nyingi hapa ni wa vijana na watu ni wa vijana hapa. Naihusia nafsi yangu nikuhusieni kuitafuta elimu ya kisheria. Tuitafute elimu Waislamu. Na nikizungumza kuitafuta elimu, sizungumzii ufanaa ambao tunauona hapa mjini wa fujo ambao vijana wengi wamo ndani. Kwa sababu shetani huwa inaweza akakuonyesha kama uko katika kheri, katika ufanaa na fujo, lakini ukawa uko katika kheri, katika fujo. Na yusia nafsi yangu ni kuhusieni tuitafute elimu. Na kuanza kuitafuta elimu ni kuanza kushikamana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anza kuhifadhi Qur'an. Acha fujo, acha magenge, acha ufanaa, anza kuhifadhi Qur'an. Wallahi hii ufanaa ambao tumo ndani hapa, tukija kuutizama wenye kuufanya fujo tuko mjini, unamkutana hata suratul Fatiha miskini hajui suratul Fatiha. Alafu yuko anazungumza vitu virefu ambavyo wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wallahi wa billahi wa rabbil Kaaba, wengi ambao wamehudhuria hapa mwa vijana wenzangu, wallahi Mwenyezi Mungu atakuulizaga wewe ulikuwa mubtadi' Wala alikuwa fasik, wala wallahi Mwenyezi Mungu atakuuliza masala. Uqsimu billah. Wengi mwao wengi hao tuko hapa wengi tunajuana hapa Uislamu. Mwenyezi Mungu atakuulizaga ule shehe fulani, ule mwalimu nani alikuwa mubtadi' wala alikuwa, wallahi Mungu atakuulizaga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza yale ambayo wewe ilikuwa ni wajibu kwako kuyajua katika dini yako. Na mwanzo wa kila kitu tuanze kwa Qur'an. Anza kwa Qur'an. Zile sura ambazo tunasomaga Al-Fatiha, Qul a'udhu bin-nas, anza kuzisoma vizuri, tusome vizuri Waislamu. Tusirukie mambo mengine Waislamu, mambo marefu. Kwa sababu tunarukia mambo, tunaruka maitapo Waislamu. Burundi ndio nchi ya kwanza na watu tunaruka maitapo. Vijana tunaruka maitapo. Ukisikia masala ambayo yanaulizwa hapa ni masala nasikia hata uoga. Mimi mwenyewe nasikia uoga Waislamu. Nasikia masala mazito. Lakini masala ambayo wanayauliza hata mashehe wakubwa wakubwa wale matoshe mashehe, wanafunzi wa elimu haya masala wao wanayauliza masala marefu. Tuanze na Qur'an kwa sababu unajua ukianza kuvamia vamia baadhi ya masala marefu, mashehe zetu wa mara nyingi wanasemaga ta'amu sighar summun lis-sighar, ta'amu al-kibar summun lis-sighar, chakula cha watu wakubwa, ugali, manyama, watu gani, hii chakula cha watu wakubwa ukikimpa mtoto mdogo na kwake ni sumu. Na elimu za watu wakubwa, elimu vitu virefu hivi, kuna nasikia hapa mimi mtanisamee, hivi kuna nasikia hapa mimi nasikia hata natetemeka mimi kivyangu, mimi kweli Waislamu. Kwa juu ni masala ambayo haya masala ambayo tuna ni masala ambayo hata wanafunzi wa elimu wakubwa katika hii nchi, tuache masheikh, wanafunzi watu wakiwaweka fasi moja, ni masala ambayo nayo yenyewe ni problem. Sasa mimi nafsi yangu, mimi naihusia nafsi yangu, tuitafute elimu biidhnillahi jalla wa ala, tuache kujihusisha na yale ambayo huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutulizaga nayo biidhnillahi jalla wa ala. Tuanze na Qur'ani biidhnillahi jalla wa ala. Afu baada ya Qur'ani Waislamu tuisome lugha ya Kiarabu, tujihimize ule muda ambao tunaochukua mwingi wa bla bla bla, twende markaz kusoma Kiarabu, mtafute shekhe kusomesha Kiarabu shekhe, kwa sababu haya yote ambayo tunayazungumza hapa, uksimu billah, wallahi hauwezi ukayafahamu wala hautoyafahamu kama haujui Kiarabu. Kama haujui Kiarabu, maneno mengi nakusikia tu, kama haujajua Kiarabu hauwezi ukayafahamu. Tuache kwanza dini ya Mwenyezi Mungu, haujajua Kiarabu hauwezi ukaifahamu ukweli wa kuifahamu, haiwezekani. Wengi mwa vijana wetu hapa Kiarabu tukangaika hivi Kiarabu ya zamani, kefa mshipa, kefa nini, vitu vya bongo bongo, hata kefa haluka tujui. Ndio Sheikh Abdul Hamid mimi nampongeza, ana subira sana. Mimi sio kina subira Sheikh. Sheikh kuna subira sana, Mungu amlipe kila la kheri. Tusome Kiarabu Waislamu. Tusome Kiarabu. Katika kusoma Kiarabu ni wasila miongoni mwa wasail za kufanya wewe uweze kuifahamu dini yako ukweli wa kuifahamu. Sasa masala jambo lingine Waislamu, unajua hata zamani masheikh walikuwa wakisema waman lam ya'rif, hata miongoni wale ambao hata wenye kujua Kiarabu kidogo, pana baadhi hata waimamu masheikh baina masheikh Kiarabu kefa yeye, lakini mzee wanakuambia waman lam ya'rif an-nahwa fa alayhi an yaskuta, na yule ambaye hajui gramera za Kiarabu, Kiarabu tena ndani zaidi, ni juu lake aweze kunyamaza, lianna idha takallama qad akizungumza anaweza akaleta maajabu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hata hivi vitabu shekha na nini, sio kila mtu anaweza kavamia. Bi maana Waislamu, mimi ndio nasaha ambayo nimetaka kutoa, na namshukuru shekhe wangu Sheikh Abubakar, nadhani Sheikh Abubakar Sheikh Umar Qasim jazahu Allahu khairan, amezungumza maneno ambayo yanahitajia watu, yanahitajia kabisa watu kuikaa chini kabisa, maneno mama kawaida ambazo ni za muhimu sana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu na shekhe wetu yale ambayo aliyazungumza kuhusiana na khutba ambayo nimefuatilia, nimetulia, alwasatiyatu fi din, kuwa katikati katika dini. Huenda watu wengi wasifahamu, mada huenda sio lazima uifahamu sasa hivi, kwa sababu ni masala ambayo inahitajiwa uweze kuwa na fahamu ili kuifahamu. Sheikh, haya ambayo umeyazungumza wewe sio peke yako, watu wengi sana, subhanal malik, uanza kuwa umefahamu kinyume, lakini Sheikh yuko hapa ataenda ana, kwa sababu Sheikh ukija kusema katika jamii yetu, Sheikh Abdul Hamid, alghulu Yani pana baadhi ya watu wanafuata dini mpaka wanazidisha yale ambayo hata Mtume, na Mtume anasema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, wamehiliki wale ambao wenye kukazia sana katika, yani mtu unakazia pale ambapo hapahitaji kukazia. Kusema kama katikati ya jamaanisha uwe na tamii katika dini, ukazie pale ambapo unahitaji ukazie katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Waislamu, ni haya tu machache ambayo nimetaka biidhnillahi jalla wa ala tuweze, kwa sababu hamna jambo ambalo ninalihofia sana katika wallahi hapa nyumbani ambalo nalimezagaa sana kama watu kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu, kuifahamu Qur'ani na Sunna kinyume na gisi Mwenyezi Mungu na mtume wake watatu vifahamu. Ndio shida iko hapa, na hiyo ndio asili miongoni mwa asili za makundi yalikayopotea yote duniani yote. Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna anasema inna su'al fahmi anillahi wa rasulihi aslu kulla bid'atin wa dalalah nasha'at fil islami qadiman wa hadithan. Akaendelea anasema fahal awqa'a alqadariyata walmurji'ata waljahmiyata walismailiyata walfatimiyya, akazungumza makundi mengi ya Kiislamu, fima waqa'u fihi illa bisu'i fahmihim anillahi wa rasulihi. Hakika asili ya upotofu ndani ya Uislamu ni kwa sababu watu walisoma Qur'ani na Sunna afu wakavifahamu kinyume na gisi haihitaji kufahamika. Hapo inabidi tuwe makini sana Waislamu. Sio kila ukisoma aya moja wala hadithi moja utakuwa unaweza ukasoma aya. Pako tofauti ya elimu na fahamu Waislamu. Pako tofauti ya nini? Ya elimu na nini? Na fahamu. Elimu unaweza kumhifadhi Qur'ani, umehifadhi hadithi 40, umehifadhi qala Ibn Taymiyyah, na biko nyingi hapa nyumbani biko tunabisoma qala Ibn Taymiyyah wa qala Ibn Uthaymeen wa qala Ibn Baz wa qala zinakuwa nyingi. Hizo wakala zinaniambia kwa niambia wewe tulifahamu. Wewe maneno Ibn Taymiyyah umefahamu wewe. Wewe unataka uniambia maneno umefahamu aje? Kwanza umeyafahamu wewe, uko na maspana ya kufungua maneno. Wewe una maspana wewe. Hivyo unaweza kufungua moteri una spana. Moteri unaweza kaifungua una maotiashi. Haya maneno ya maulama unaniambia qala qala wa qala, maneno mengi unaniambia hadithi nyingi, unaniambia aya nyingi. Una otiaje gani wewe ya kuifahamu? Na otiaje ni nini? Ni kuhifadhi Qur'ani, otiaje ni kujua Kiarabu, otiaje ni kujua kaifa kanu al-arab yastadilluna bikalamihim. Warabu walikuwa wakistadili Sheikh, mambo ni marefu wallahi, uksimu mambo marefu sana. Unahitaji zaidi ya elimu 52 ndani ya Uislamu ili wewe uweze kuyafungua. Wallahi unahitaji zaidi ya elimu 52 ndani ya Uislamu ili maneno ya Ibn Taymiyyah ukimsema Ibn Qaddasa Allahu ruhahu, wewe unakuja tuna katika maneno yake amezungumza pasha 20, pasha 20, wewe unakuja unasoma kaneno kamoja tu umekatoa pale pap, unafika unakaleta, unafika unambidisha mwenzako, unamkufisha mwenzako. Bimaana yote ya Waislamu ni miongoni mwa mambo ambayo inabidi tuwe makini nayo biidhnillahi jalla wa ala. Na mimi narejea katika nasaha Sheikh Abdul Hamidi, tuwarejee masheikh wetu Waislamu. Na fitna kama kisema Sheikh Abdul Hamidi, fitna pindi inakapotaka kuanza kuingia, watu ambao wanaijuaga fitna wa mwanzo ni maulama. Naye Imam Bukhari ametaja katika Adab al-Mufrad, mwanzo wa kitabu ametaja Sheikh. Mimi wakati fitna Sheikh Abdul Hamid kabla hujaja Ulaya, wakati fitna imeingia ya vita ya Suria Ulaya, hamna fitna ambayo watu wa Ulaya watangazaji wa dini tulipambana, yani wasomba wengi. Sheikh Abdul Hamid iliwasomba wengi maprizo mpaka leo wangaliki ndani kama fitna ya Suria. Suria jihadi jihadi wabadraka kama jihadi jihadi. Si hapo tuna msikiti wa Warundi huko Molenbeek, Belgique. Na mimi ndio khatibu. Msikiti unahudhuria Waarabu kwa ni wengi sana wanahudhuria Waarabu. Karibu kwa sababu msikiti uko Molenbeek, basi Waarabu. Waarabu ni wengi wanahudhuria na Waafrika ni wadogo, sio sana watu wa Burundi na nini. Wakati ile fitna imeanza, uksimu billah Sheikh, jambo la kwanza ambalo limenifanya limeninusuru, nimesafiri nikarejea kwa maulama zetu ndio Saudia, kutana masheikh nikakaa nao na wote wakanambia huu ni wakati wa kunyamaza. Na kuanzia fitna ya Suria, Belgike, nikafika nasema na waitu kuhama Belgike, na kuanzia hapo nikahama msikiti na nikafika na safiri, na kuanzia hapo nikafika nahamia kwa Ulaya. Na wengi ambao hiyo fitna waliingia ndani kwa sababu ya elimu ndogo na kutokuwashawisha masheikh. Miaka 7 walifungwa, miaka 8, baadhi yao wangaliki ndani. Jihadi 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 gani sheikh?
Ndio maana Waislamu kama Sheikh Abdul Hamid anasema turejee katika mashehe zetu, na biidhnillahi jalla wa ala, wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatunufaisha kupitia wenyewe, na tuache ufana wa Waislamu, tutafute elimu, tutafute elimu, tuache ufana, kwa sababu wengi ambao naona hapa. Na saa yangu ya mwisho ni kwa mashehe zetu. Mashehe zetu jazakumullahu khair, Sheikh Abdul Hamid na mashehe wengine Burundi hapa, na mashehe wengi wa Kirundi. Mashehe zetu, mimi nasaha yangu ambayo naweza nikaitoa, tuanze kuwasomesha watu, tuwasomeshe watu elimu ndogo ndogo kabla ya kuwasomesha watu vitu virefu, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanachangia watu kuparanganya, hii ni muono wangu mimi, kuparanganya katika jamii yetu ni kwa sababu vijana wetu wanasomeshwa vitu virefu na kabla hawajasomeshwa baadhi za elimu, binafika vinakuja vinawaparanganya. Bimaana hizi fitna ambazo zipo katika muono wangu mimi na mashehe zetu wamechangia ndani yake, kwa sababu sio wote, lakini baadhi ya mashehe wetu wengi walichangia kwa sababu walianza kuwasomesha watu vitu virefu, wakajua kama wako wanawasomesha wanafunzi wa elimu. Hapo kwa wanafunzi wa elimu hapo. Hapo na wanafunzi wa elimu hapo. Wote mko wa maamuma hapa, maamuma. Hapo wanafunzi wa elimu hapa. Nani ameshasoma kitabu tauhid akimaliza hapa nani? Kitabu tauhid kwa shaka akimaliza. Usuli thalatha nani? Kitabu cha tauhid nani ameshasoma hapo Islam? Nani amehifadhi hadithi 40 hapo Islam? Nani amehifadhi Qur'ani hapo Islam? At-Tadmuria nani ameisoma? Bimaana sisi wote hapa ni watu gani? Ni wa kusikiliza tu kwa sasa. Wewe unakuja kuwapa watu ambao wa hivi, unaanza kuwazungumzia vitu virefu ambavyo hata wewe mwenye kuvizungumza wengi wetu. Anasema na dalili. Na wengi wetu nazungumza, huenda mimi mwenyewe niko na mimi mwenyewe sikuyafahamu. Nikianza kukujadili kama shekhe, wewe mwenyewe haukuyafahamu. Sio uyafahamu aje? Hata kafdua meko hajasoma utaifahamu aje? Tuanze vidogo vidogo inshallah Waislamu, njoo na saha kwa mashehe zangu inshallah. Wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutufungulia kila khairi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah msijali, tutaendelea kesho na tutafanya hivi darasa litakuwa na dakika 40, tuache mlango maswali mengi inshallah. Tuombe dua basi.
Tupe Sheikh.
Someshaneni shehe,
Tupe Sheikh wewe. Qardash hadi qardash hadi qardash.
someshaneni. Anzeni kwanza mwe msomeshane, sio kutuambia sisi hivi mnatusumbua, mnatusumbua kabisa.
Tutaendelea, tutasema kesho.
Someshaneni kwanza, mkitomboka hivi na wengine wanatomboka shehe, ukitetemeka na wengine wanatetemeka.
Eh. Tuanze kuhifadhi Qur'an inshallah. Tuanze kuhifadhi Qur'an.
Someshaneni, mwe ndio msomeshane kwanza huko, sio mtusumbue sisi waumini.
Inshallah kweli. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk.
Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin. Amin. Amin.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا مريضا إلا شفيته.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.